Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata kuhusiana na ajali nyingine ya ndege ambayo imetokea hapa nchini Kenya. Ajali ambayo inasemekana imesababisha vifo vya watu wawili. Mtazamaji, hii ajali ilitokea hapo jana mwendo wa saa 7 baada ya ndege moja iliyotoka pale kwenye uwanja wa Wilson jijini Nairobi kuelekea kule Naivasha kupoteza mwelekeo na kuanguka. Inasemekana ya kwamba ni hali mbaya ya anga ndio iliweza kusababisha ile ndege kupoteza mwelekeo na hatimaye kuanguka na kusababisha vifo za hawa watu wawili ambao inasemekana ya kwamba ni watu kutoka mataifa ya nje. A foreign couple lost their lives on Thursday evening when a light plane they were flying in crashed at Kedong Ranch, Naivasha. Marcus Dunn and Ann Dunn were heading to their farm in Lodwar, Naivasha when the incident occurred. It took the police officers and rescuers over 6 hours to access the wreckage before recovering their bodies and personal effects. Naivasha Deputy OCPD Charles Mwai confirmed the incident, noting that poor visibility caused by fog in the area might have contributed to the incident. Inasemekana, mtazamaji wangu, ilikuwa ni vigumu sana kufanya uokoaji baada ya ile ndege kuanguka, kwa sababu ilianguka eneo ambalo lilikuwa liko kwenye mawe, eneo ambalo lilikuwa kwenye miti mingi, na kwa hivyo ilikuwa ni kibarua kigumu kwa wale watu ambao walifika pale kuwaokoa wale wawili ambao walikuwa wameanguka kwenye ile ajali ya ndege. Ingawaje walikuwa wameaga dunia baada tu ya ile ndege kuanguka, lakini inaonekana ile hali ya anga ilikuwa mbaya sana kiasi ya kwamba ilisababisha ajali ya ile ndege. Na mtazamaji, visa kama hivi vya ndege kuanguka hapa nchini Kenya vimekuwa vikishuhudiwa mara kwa mara. Huu mwaka wa 2025 hii Januari, kuna kisa kingine cha ndege kuanguka ambacho kilishuhudiwa kule Malindi, kisa ambacho kilihusisha ndege ndogo tu kama hii ambayo ilianguka kule maeneo ya Naivasha kule Kedong Ranch. Na ile ndege ambayo ilianguka kule Malindi, mtazamaji wangu, ilisababisha vifo vya watu watatu. Na sasa hii ni ndege nyingine ambayo kwa huu mwezi imeanguka tena kule maeneo ya Kedong. Na ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, linaanza kuzua maswali kuhusiana na usalama wa wasafiri ambao wamekuwa wakitumia hizi ndege ndogo. Kwani ni nini ambacho kimeanza kuleta itilafu pale angani mpaka unaona ajali zinatokea mara kwa mara kusababisha maafa? Hebu imagine, mtazamaji wangu, ile ndege ambayo ilianguka kule Kedong ingeanguka mahali kama sokoni, ingeleta maafa zaidi na kusababisha vifo kwa wananchi. Habari zingine, mtazamaji wangu, ningependa kukufahamisha asubuhi ya leo ni kuhusiana na habari kutoka kwa Oscar Sudi ambaye ameendelea kumkashifu aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa yale mambo ambayo yalikuwa yanatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wakati bado yeye alikuwa kama naibu wa rais kabla ya kufanyiwa impeachment. Nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Oscar Sudi, alafu tutaendelea.
Wamunyoro Express, muongo, mkabila. Eti unasema ati uliita watu kwako ati ukapangia William Ruto vile atakuwa rais. Wewe Wamunyoro, wewe ukipewa nafasi ya kuambiwa sasa wewe ndio naibu wa rais, si tulikuwa tumebakisha mwezi 3 au mwezi ngapi, Wamunyoro? Na tulikuwa tumepanga hizo vitu zote unaongea juu yake ya charter kwa every county, every region. Hii mambo yote ulipata kama iko tayari. Wamunyoro, wacha nikukumbushe. Wewe Wamunyoro, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, Kabogo, Waiguru, Cecily Mbarire, Kithure Kindiki, mpaka kule akina Mithika Linturi, na wengi wao walikuwa wanafaa ama walikuwa wanatoshea. You have equal measures ya kuchaguliwa kama naibu wa rais. Na wewe unajua what stakes or what happened hiyo siku on Saturday from saa 1 asubuhi mpaka Sunday saa 9 usiku, tukijaribu kujadiliana nani atakuwa naibu wa rais. Wewe unajua vizuri sana, walipiga kura ya kwanza ukaanguka, ukapata kura 4. Wakapiga kura ya pili ukaanguka, ukapata kura 4. Wakapiga kura ya tatu ukapata kura 4. Wakafanya namna yote ile ikakuwa ngumu. Hawa watu wote walikuwa wanataka Kindiki. Lakini mtu alisimama na wewe ni nani? William Samoei Ruto. Alikufa na wewe mpaka dakika ya mwisho. Mpaka hata saa 9 usiku wakati tuliwachana, wamemwambia okay, wewe amua. Lakini sisi tumekwambia hatutaki huyu mtu. Lakini kesho baada akalazimisha on Sunday ukatangazwa kuwa naibu wa rais. Sasa leo unatuambia nini wewe ati ulisaidia? Wewe ulikuwa equal na wale wengine wote. Ukafika ukaanza ukora. Ile sukari mbaya ile ilitolewa Mombasa, nataka Wakenya wajue leo. Mtu alitoa hiyo sukari. Watu walifutwa KPA, watu walifutwa KEBS, watu Kenya wengi wadogo walifutwa kwa sababu ya wewe Wamunyoro kutoa sukari mbaya. Uliongoja rais ametoka, sijui alikuwa ameenda nchi gani, ukarelease sukari mbaya ukauza. Tukakuongelesha tukakwambia please, hii sasa ni mambo gani? Hiyo haikuisha. Ukaya time tena rais sijui alikuwa ameenda safari gani tena, ukaita watu wa ukaita PS wa health abadilishe ile contract ya nets, ukampeleka nyumbani na watu wengi wakaenda nyumbani kwa sababu yako. Umekula mpaka ukula pesa maaskari. Ile ulisema ati maaskari yetu wakati ya Uhuru waliteseka, hawakupewa BDM sao, pesa ikawekwa, ukaenda ukafagia yote ukakula, mpaka hata maaskari wa ofisi yako ulisanya pesa yote ya contribution. Mimi nashukuru Mungu hata hawa Gen Z kidogo walikuja ndio vitu yote itolewe.
Na mtazamaji, Oscar Sudi sasa hivi inaonekana amekimya kuhusiana na habari ambazo alikuwa anazizungumza hapo awali kuhusiana na vile ambavyo eti kinara wa Azimio la Umoja alikuwa amepangiwa kuuawa na Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2023 wakati alikuwa anafanya maandamano hapa nchini Kenya dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Baada ya chama cha ODM kuonekana kulichukulia ili swala la Oscar Sudi kwa uzito, Oscar Sudi amebaki kimya na wala hataki kuendelea kulizungumzia hilo jambo na hataki kujifikisha kwenye ofisi za DCI kuandikisha ripoti ama statement kwa yale maneno ambayo aliyazungumza dhidi ya Rigathi Gachagua kuhusiana na kifo ambacho kilikuwa kimepangiwa kiongozi wa Azimio pale mwaka wa 2023. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.